Usichukulie poa.
Hii ni hashtag usichukulie poa. Leo ni zamu ya bibi huyu ambaye amejikuta akiotwa na pembe. Anaitwa Zhang Rifeng kutoka Henan, China. Mwaka 2010 akiwa na umri wa miaka 101 alikataa kutolewa pembe ya urefu wa sentimita 6 iliyomwota usoni. Alisema anaifurahia hiyo pembe. Nyingine ilianza kumwota usoni pia, waliita pembe ya shetani na alikufa nayo. Sawa. Kwa mara ya kwanza Zhang aligundua kuwa ameotwa na pembe upande wa kushoto wa paji lake la uso mwaka 2009 akiwa na umri wa miaka 100, na hadi mwaka 2010 ilikuwa imefika urefu wa sentimita 6, huku madaktari wakisema kuwa kulikuwa na dalili za kuota pembe kama hiyo katika upande wa kulia wa paji lake la uso. Zhang aliyekuwa akiishi Lihu, Henan, mashariki mwa China, anasema kuwa tangu habari kuhusu pembe yake hiyo zianze kusambaa, amekuwa akipata wageni wengi wanaokuja kumsalimia na kuchukua picha naye na wanampa zawadi pamoja na chakula. Aliyasema haya enzi za uhai wake, ikumbukwe hivyo. Nilipata madaktari walioniambia kuwa wataiondoa pembe hii bure, lakini nikawaambia hapana, alizungumza Zhang enzi za uhai wake, ambaye licha ya kushawishiwa sana na watoto wake wote 6 kuwa aondolewe pembe hiyo, lakini hakuwa tayari kabisa. Pembe hiyo aliipa jina la pembe ya shetani. Taarifa zinasema kuwa Zhang alifariki na pembe hiyo, yani alikufa nayo na akazikwa nayo. Hii inaitwa hashtag usichukulie poa.
Usichukulie poa.